Paroko wa parokia ya Mnazi Mmoja, mpendwa baba yetu Padre Gerard Ndemino, mpendwa na Mheshimiwa Dr. Padre Victorin Salema, mpendwa Padre Gasto, katibu wa askofu na MC wa askofu, wapendwa watumishi wa misa, wapendwa kamati tendaji ya kigango hiki, wapendwa watoto wa Yesu na watoto wote, wapendwa makatekista, wapendwa wanakwaya, wapendwa mashirika ya kitume na vyama vya kitume, wapendwa vijana wetu tunaosali pamoja, wapendwa wazazi wa kina baba na wakina mama, wapendwa vijana wetu wa vyombo vya habari mbalimbali mlioko hapa na wengine wote wenye mapenzi mema tunaoadhimisha pamoja sherehe hii ya watakatifu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha sherehe ya watakatifu wote. Kipengele cha kwanza katika tafakari yetu ni hiki: tufahamu na tujikumbushe tena kwamba kanisa katika muundo wake, structure yake, ina jumuiya tatu kubwa. Kanisa ni moja, lakini jumuiya tatu kubwa. Sisi kama Wakatoliki ni lazima tufahamu vizuri jambo hilo. Jumuiya tatu kubwa. Ya kwanza ni jumuiya ya wateule, inaitwa pia kanisa la wateule. Ndio watakatifu tunaowatukuza leo, tunaowaimbia kwa sababu wameshinda, kwa sababu wamemaliza vizuri, wako huko mbinguni, wanafurahia heri ya milele pamoja na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hilo ni kanisa la wateule, jumuiya ya wateule. Kuna kanisa la pili, kanisa la wateswa, kutakaswa, kutakaswa madoa ya dhambi, kutakaswa adhabu za dhambi. Sisi Wakristo wa Katoliki tunaamini kwamba katika mafundisho ya kanisa tunafundishwa na kuamini kwamba kuna kutakaswa. Kuna kanisa la wengine wanaita tohorani, lakini mjue kwamba ni kanisa la kutakaswa. Yaani tunapoondoka hapa, siku Bwana anapotuita, ukikuta kuna mambo ambayo ni bado, pamoja na juhudi zetu, unaingia kutakaswa. Na hii mshike vizuri, maana kuna watu wanaowadanganya, madhehebu ya huko barabarani yanawadanganya. Hakuna tohorani, mtu akishakufa amemaliza, kama alikuwa mtakatifu mbinguni, kama alikuwa yuko vizuri vizuri motoni. Kanisa la watakaswa lipo. Ni kwa kadiri ya mafundisho makuu ya kanisa letu Katoliki, kanisa la kutakaswa. Wale wanaoondoka hapa duniani walikuwa wanampenda Mungu, wanajitahidi, lakini basi yani ndio hivyo tena. Hata jiulize mwenyewe hapo ulipo, ungeitwa leo, je, ungeweza kwenda moja kwa moja ukaingia kwenye kanisa la wateule? Kwa nini? Basi nyinyi wenyewe mtajibu, lakini ndio mnaona basi kuna umuhimu wa kanisa la watakaswa. La tatu ni kanisa lililo katika hija, jumuiya ya kanisa iliyopo katika hija. Ndio sisi ambao bado tuko kwenye somo la kwanza. Amesema waliotoka katika ile dhiki. Sisi tuko kwenye bonde hilo la machozi, kama tunavyosali kwenye ile sala ya Malkia, Salamu Malkia. Tuko kwenye hilo bonde, tunakazana, tunaanguka, tunainuka, tunakazana, tunainuka. Ni kanisa lililoko katika hija, tunarudi kwa Mungu Baba yetu. Tuko barabarani, tuko katika matembezi, tunarudi kwa Mungu Baba yetu. Ni kanisa la hija.
Kumbe ndugu zangu, kipengele cha kwanza ndio hicho. Sasa mimi nataka niwafundishe kwa kifupi vipengele vitano tu. Naomba msikilize, maana siku hizi mnasema yaani mapadri wanaongea mambo mengi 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 mengi. Haya, si baada ya misa tu anakuuliza huko nje. Sasa leo padri amehubiri nini? Amehubiri mambo mengi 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 mazuri na mengine sio masi. Sasa anakuuliza ni lipi hasa amehubiri? Hebu niambie moja. Mengi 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 mengi, amehubiri mengi eti. Lipi sasa? Nipe limoja tu. Anakuambia ni mengi, huyu padri ana maneno mengi. Sasa kipengele cha kwanza ndio hicho. Kanisa lina jumuiya. Kanisa Katoliki, lazima upige mstari. Kanisa Katoliki katika ujumla wake lina jumuiya tatu kubwa. Wengine pia wanaita kanisa, yani ni kama kanisa linalounda ili kanisa kubwa. Kanisa la wateule, kanisa la watakaswa na kanisa lililo katika hija. Leo tunaadhimisha sherehe ya kanisa la wateule, kanisa la watakatifu, wale walioshinda. Tunawapigia makofi na vigelegele, wako huko mbinguni pamoja na Mungu na watakatifu na malaika wake. Tuwapongeze kwa makofi na vigelegele. Sasa ndugu zangu, kipengele cha pili, naamini cha kwanza mmeshakishika. Mkiambiwa tena askofu amehubiri leo, msianze kusema mambo mengi. Semeni ametufundisha kwamba kanisa Katoliki ni moja, lakini lina jumuiya tatu. Jumuiya ya wateule ndio watakatifu, jumuiya ya wateswa watakaswa ndio marehemu wa toharani tutakaoambia tarehe 2, na jumuiya ya kanisa lililoko kwenye hija ndio sisi. Kipengele cha pili, tuingie kwenye masomo ya leo. Mimi ndugu zangu nimeguswa sana na ule muhuri. Ule muhuri. Nimeguswa sana na ule muhuri. Yule malaika anasema, Yohani anasema alipopata hiyo bahati ya kuinuliwa kule juu mbinguni, akaona kule, akaona malaika ambaye amebeba muhuri na watu wengi, watu 144,000. 144,000 kutoka kabila zote za Israeli. Sasa yule malaika mmoja akamwambia wale wengine, msiwadhuru hao wala msidhuru nchi wala mahali mpaka tumalize kuwapiga muhuri wateule wa Mungu. Kwa hiyo akawa anapigwa muhuri. Sasa pale nimeguswa sana, maana natumia sana huu muhuri wa kiaskofu. Muhuri. Nikagundua tena jinsi ambavyo yani nasumbuliwa na muhuri. Tu anatoka Tarakia mpaka waskofuni ninaomba muhuri. Muhuri tu. Barua inapelekwa kutoka kule Roma, inarudishwa, anasema haina muhuri wa askofu. Nikakumbuka tena muhuri ulivyo kitu cha muhimu. Muhuri. Sasa ule muhuri walikuwa wale malaika, yule malaika amepewa kuwapiga wale, anapiga wale watu wa Mungu walioko kwenye yale makabila kabla hajauawa, wapigwe muhuri kwenye paja, waonekane kwamba hawa ni wapenzi wa Mungu, hawa ni wale wanaojitahidi kumfuata Mungu, ni wacha Mungu. Muhuri, wanapigwa muhuri wa kimungu kutoka mbinguni, muhuri wa kimungu. Kwa nini? Hawa ni wale wacha Mungu wanaompenda Mungu, wanaoishi kadiri ya amri za Mungu, kadiri ya taratibu za binadamu walioumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Nimeguswa sana na muhuri, nikajiuliza, sasa hivi huyo malaika angekuja leo ningepiga huko muhuri? Lazima wamepigwa wangapi? 144,000 kutoka makabila yote ya Israeli. Kulikuwako na watu, anakwenda anapiga hapa, mwingine anamwangalia anamwambia naomba nipige, hapana, anapita, anaenda mpiga pale, anaruka hapa, anampiga mama pale katikati, wakina mwingine jamani nipige nipige, hapana, anapiga huku, anazungukia huku.
Kumbe wanapigwa kwa sababu maalum. Ni kama Yesu alipokuwa anachagua mitume wake kwa wale wanafunzi wake, alikuwa anapigi. Sasa nimeguswa sana na huo muhuri ambao ni muhuri wa kimungu, una sifa na heshima. Achana na kamuhuri ka askofu, ni muhuri wa kimungu, umetoka mbinguni, unazunguka kule kwenye yale makabila, wanapigwa, wanapigwa kwa kuchagua. Hebu jiulize, huo muhuri wa kimungu leo namna gani? Kama malaika wakitumwa hapa Mola Mnazi Mmoja, uko kwenye makazi, uko kwenye familia, jamani, tujiulize, huo muhuri ungeupata nyinyi? Huo muhuri wa kimungu, wacha Mungu waliojawa na ibada ndani ya mioyo yao, waliojawa na uchaji, waliojawa na hofu ya Mungu, utakatifu wa Mungu ndani ya nafsi zao, ni watu wa sala, ni watu wa sala, ni watu wanaomwogopa Mungu. Wanaposikia neno lake wanaogopa, maana limetajwa jina lake takatifu na neno lake. Ni wacha Mungu, ni wapenzi wa Mungu, ni watu ambao wanamtetemekea Mungu, wanataka wafanane na Mungu, ndiyo wanapigwa huo muhuri. Tujiulize, mimi kweli ningepigwa huo muhuri? Na kule kwenye familia tungepigwa huo muhuri? Wamepigwa 144,000, lakini kwa kuchagua. Ni muhuri wa kimungu, umekuja kutoka mbinguni. Sasa na ni kwa nini nisipigwe basi? Maana ndugu zangu, ndio namna ya kujichunguza kama we ni mtakatifu pia au unachuchumia utakatifu. Ni kwa nini? Kuna kitu gani kinachozuia unavyoona kwamba ungepigwa huo muhuri? Ni madeni labda? Ni nini? Ni hasira? Ni uvivu wa maisha ya kiroho? Ni ukosefu katika ndoa takatifu? Ni nini hasa ambacho kingefanya usipigwe huo muhuri? Leo ni sikukuu ya watakatifu wote, na sisi tunataka kwenda mbinguni wote. Msije mkae kama wale watoto wadogo wa kindergarten hapa. Huwa nikienda kule kwanza nikiwauliza, nikiwasalimia, tumsifu Yesu Kristo milele sister. Ndio pumbavu nyinyi. Mimi sio sister mimi. Havijui ni vitoto vya Mungu. Ukiwaambia watoto wazuri, nani wa nani wanataka kwenda mbinguni? Mimi hapa. Wote wananyosha. Haya, watoto teremsheni mikono. Ni wangapi wanataka kwenda motoni? Mimi. Vinataka kwenda motoni, vinataka kwenda mbinguni. Tunavisamehe tu, ni watakatifu wa Mungu wanaoishi. Sasa hakuna ambaye hataki kwenda mbinguni hapa. Huo muhuri tungepigwa. Tujiulize ndugu zangu, na tufanye tafakari, tuongee na Mungu leo, mwambie Mwenyezi Mungu, nisaidie tu nitokane na hili. Nitokane na hili, nitembee katika njia yako, katika njia ya mwanao, njia ya msalaba, ili na mimi siku moja ukipenda kutuma wa malaika wako wa kimbingu wanipige huo muhuri wa kimbingu. Nipigwe huo muhuri wa kimbingu kwamba mimi ni wako. Kipengele cha tatu ni tunarudi tena hapo hapo. Tena maono mengine, watu wa kila taifa. Akaona malaika yule tena bado anaendelea kuona, Yohani anaendelea kuona kule mbinguni. Akaona malaika wengine ambao wako huko mbinguni. Akaona kule mbinguni watu wa kila taifa, kila kabila, kila jamaa na lugha wako huko, wamevaa mavazi meupe na wamebeba matawi ya mitende katika mikono yao. Mavazi meupe, yani waimbaji, sijui kama mmefahamu, je, leo mmevaa white. Very good. White. Yani white ni alama ya utakatifu. For your information, kwa taarifa yenu. White ni alama ya utakatifu. Ndio unaona hata mapadi tunaambiwa tuvae wakati wa misa, kwa sababu tunajafanya matakatifu, tuvae yani ni nyeupe kutoka juu mpaka chini, masuruali na mavyetu yasionekane. Sasa hii ya kwangu haijawa vizuri. Katibu angalia uchague nguo nzuri za askofu. Haya hayajawa vizuri, tulipaswa kuvaa white. Sasa walikuwa wamevaa white, alafu white, mavazi meupe ni alama ya utakatifu.
Ni alama ya uchaji wa Mungu, ni alama ya mioyo ambayo haina doa. Alafu wamebeba matawi ya mitende katika mikono yao. Matawi yale ni alama ya ushindi. Kwa hiyo Yohani aliona tena huko mbinguni watu wengi kutoka kila taifa, kutoka kila kabila, kutoka kila jamaa na lugha, wako huko mbinguni, wamevaa mavazi meupe na wamebeba matawi ya mitende. Sasa wakawa wanaimba, wanasema uokovu wetu u katika Mungu wetu na kwa mwana kondoo. Mimi nimefurahishwa sana. Yaani uokovu wetu, usalama wetu uko kwa Mungu na kwa Yesu. Hakuna namna nyingine, tunajisumbua na mambo mengi sana. Lakini wale watu wametangaza wakiwa wamebeba yale matawi ya mitende na wamevaa nguo nyeupe, wanatembea wakasema uokovu wetu uko kwa mwana kondoo, uko kwa Mungu na kwa mwana kondoo anayekaa katika hicho kiti. Wokovu wetu uko kwa Mungu. Ushindi wetu ndugu zangu ni kwa Mungu tu. Ushindi wetu ni kwa Mungu. Usalama wetu ni kwa Mungu. Amani yetu na heri yetu ni kwa Mungu. Wakati mwingine tunajisahau, tunatafuta tafuta mno vitu vingine huko pembeni, tunakamata kamata mno vitu vingine, lakini tujue tena na tena usalama wetu wa kweli, furaha yetu ya kweli, amani yetu ya kweli ni katika Mungu. Wale watu wanamzunguka mwana kondoo kwenye kile kitu, wanasema usalama, wokovu wetu una Mungu na mwana kondoo anayekaa katika hichi kiti. Tukumbuke hilo. Utakatifu, hatuwezi kuwa watakatifu kama yani hatujishikamanishi na Mungu na Yesu kwa namna mbalimbali, kuanzia asubuhi tunapoamka saa 11 mpaka saa 6 usiku. Hayo makando kando yote tunayokutana nayo, hayo mapito yote, tutembee kama wana wa Mungu, tushikamane na Mungu, tushikamane na Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa usalama wetu uko hapo, amani yetu iko hapo, na heri yetu ya kweli ni hapo. Tunajisumbua mno na mambo mengi. Tujiulize, tunatangaza mara ngapi kutoka ndani ya moyo wetu? Unajua mioyo yetu imejaa mbingu, inatuambia mambo mengi sana, lakini huwa hatutaki. Tunapofanya vizuri, mioyo yetu inatangaza, inakuwa na furaha kweli. Nakwambia kwa kweli, hapa Mungu amependa. Wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Yesu, wewe ni shuhuda wa Yesu wewe. Ni mara ngapi mioyo yetu inatangaza kwamba kweli mimi ni wa Mungu na wokovu wangu ni kwa Mungu, usalama wangu ni kwa Mungu, furaha yangu ni kwa Mungu, amani yangu ni kwa Mungu. Tunajishikashika na kuhangaika mno na mambo mengi, lakini mambo ya umilele huko tutakokwenda kwa milele ndio hayo. Nimefurahi sana, nimeguswa na hilo neno. Wametangaza wokovu wetu una Mungu. Yaani wanataka kusema ni Mungu ametuvisha huu utakatifu. So amebeba sasa yale matawi na sasa ni white, maana yake ni watakatifu wa Mungu au ni wana wa Mungu. Wanatangaza, wanasema tumefikia hapa kwa sababu ya Mungu tu. Wokovu wetu ni kwa Mungu. Ni Mungu tu ametuwezesha tukafika kwenye hali hii na sasa tunafanana naye kama somo la pili linavyosema. Wanatangaza. Si kwa mafedha sana sana, si kwa biashara sana sana, si kwa marafiki sana sana, si kwa vipombe sana sana, ni kwa Mungu. Kwa nani? Na kwa Yesu. Kwa nani? Haya, sawa. Tushikamane kama tunataka siku moja kuwa kwenye hilo kundi la waliovikwa mavazi meupe na wamebeba matawi ya mitende, alama ya ushindi. Tumkumbatie Yesu. Tumkumbatie Yesu kwa kila tendo tunalofanya tunapotembea katika kanisa hili la hija. Nasikia watoto wapendwa, tufanye nini? Tumpende Yesu. Tufanye nini? Tushikamane na Yesu. Tufanye nini? Na tumtunze Yesu ndani yetu asichafuke. Tufanye nini watoto wapendwa? Tumtunze Yesu ndani yetu asichafuke. Ninyi watoto, nendeni maungamo. Jana nilikuwa natoa kipaimara kule Kitasha kule Rombo. Nimewaambia watoto waungame. Sitaki kusikia mtoto anayesema kwamba sijaungama kwa muda wa mwezi mmoja. Nimewaambia ni wiki mbili, maana sisi ni dhaifu. Kwa hiyo watoto, mutunze usafi wa Yesu ndani ya mioyo yenu.
Mtunze Yesu ndani ya mioyo yenu. Msikubali mchafuliwe na chochote. Ninyi ni wapenzi wa Yesu, endeleeni kumpenda Yesu, endeleeni kumkumbatia Yesu katika mioyo yenu. Hilo ni la muhimu kabisa. Wokovu wetu u katika Mungu. Wokovu wetu u katika Yesu. Kwa hiyo tumeguzwa na hicho. Sasa bado tunaendelea. Sasa yule mzee mmoja huko mbinguni, jamani, nani ameshafunuliwa akaona mbinguni? Kuna mtu ambaye ameshafunuliwa. Kuna watu wanaodanganya danganya. Wanakuja hapo sina baba askofu, nikwambie kitu. Kweli baba, leo nimeona mambo ya ajabu. Yaani kuna malaika ameniinua, nikamwona mama Bikira Maria, nikaona watakatifu wote, nikafurahi, nikafika huko mbinguni. Nilitaka kubaki huko, alafu tena wakaniambia teremka. Hayo ni mambo. Yaani hayo ni mambo ya kina mama. Yaani wakina mama wanaweza kukueleza mambo yao na wanavyoweka vizuri, unasema ni kweli. Sasa nikamuuliza, kama kweli ulipata hiyo bahati ya kwenda huko mbinguni, yaani ukawaona jinsi walivyo, wamevaa mavazi meupe, alafu wamebeba matawi ya mitende, wamezunguka kile kiti cha enzi, ukafurahi, ni kwa nini umerudi tena huku kwetu? Waliniambia nirudi. Wewe mpumbavu wewe, ungekamatana na wao, ungeambia mimi sitoki hapa, hapa ni kwangu. Baada ya kuona furaha kubwa unanirudisha wapi? Hapa hapa. Sasa nikamwambia, na kwa nini ulitoka huko tena mpaka unanifuata ofisini kwangu? Mimi na matatizo mengi huku. Kwa nini umekuja huku sasa unajanipa tena shida? Nimekuambia baba, kweli baba askofu, nimeona nije nikakushirikishe tu. Ukanishirikishe kitu gani? Wewe ungebaki mbinguni, wewe unanishirikisha ukiwa mbinguni. Sasa umerudi tena kwenye ulimwengu wa mateso, unaniongezea mateso mengine, na mimi hapa ofisini ninahangaika na masumbufu yangu. Wakina mama wana mambo. Sasa lakini tuache mchezo. Kuna wakina mama watakatifu. Kuna watu watakatifu wanaweza kuinuliwa kweli wakaona mbingu. Wapo. Kwa hiyo na sisi mapadi twende taratibu. Kuna watakatifu mbinguni, kuna watakatifu duniani kweli. Na wakina mama kwa sababu wanampenda Mungu kuliko wanaume, ni kwa nini wasiinuliwe waone mbinguni? Kwani wanaume wanampenda Mungu kama wakina mama? Jumuiya ndogo ndogo wanaonekana kwa nadra sana. Sasa kuna uwezekano jamani, wakina mama naomba mnisikilize vizuri. Nimesema wakina mama wana mambo yao, lakini wakina mama pia ni wapenzi wa Mungu sana, ni wapenzi wa mbingu, kwa sababu kwa kweli wanapojifunga na Mungu, wanapojifunga na Yesu hawana mchezo. Kwa hiyo mama, kama ni kweli mnapata maono ya kweli, msiogope, njoni ofisini kwangu, lakini ujiandae kujibu maswali. Ujiandae, maana nitakaa na wewe mpaka nihakikishe kwamba ni kweli. Tutaenda kwa Yesu wa Ekaristi masaa 6 nikimwomba aniambie hicho kitu, na ataniambia tu. Kwa hiyo mjiandae, msije kwangu hivi hivi. Sasa lakini yani tuje pale kwenye ile point, nimeguswa sana na wale watu kule mbinguni. Sasa sikilizeni tena, sikilizeni, tuko kwenye kipengele cha 4 na cha mwisho. Sasa baba mmoja, sio baba, mzee mmoja ambaye alikuwa amelala kwenye kile kiti cha enzi pale chini, yani nafikiri kwa uchokozi tu akamuuliza Yohani. Sasa Yohani ndiye ambaye anaona maono. Yohani yuko huku chini anaona maono. Bila shaka ni kwenye usiku au ni mchana, ni kwenye sala. Kwenye sala tunainuliwa. Ni kweli, tusikatae maono jamani. Kwenye sala tunainuliwa kama tuko wapenzi wa Mungu. Tunainuliwa kweli. Sasa Yohani ambaye ameinuliwa kule juu, mzee mmoja aliyekuwa amelala kwenye kile kiti cha enzi akamwambia Yohani, by the way, hebu nieleze, hawa watu ambao wamevaa mavazi meupe na wamebeba mitende na wamebeba wanavaa mavazi meupe na wamebeba matawi ya mitende, wametoka wapi? Anamuuliza Yohani eti. Ni swala la uchokozi. Maana ka Yohani kako huku chini lakini kameinuliwa. Yohani akamwambia, Bwana wangu, mimi nitafahamu wapi tu mambo ya huko? Yaani mimi nitafahamuje kwamba wametoka wapi na ni wakina nani? Mimi nitafahamuje tu? Mimi niko katika mshangao tu mambo ninayoona huko mbinguni leo. Yule mzee akamwambia, sikiliza mafundisho. Hawa unaowaona wamevaa mavazi meupe na wamebeba matawi ya mitende, hawa ni wale walioosha Walioosha mavazi yao, walioosha mavazi yao katika damu ya mwana kondoo. Aha, hapo kuna kazi sasa. Hawa ni wale walioosha mavazi yao, yaani yale mavazi meupe si yanaonyesha pia usafi wa moyo, eh? Utakatifu wa moyo, uadilifu wa moyo, uadilifu wa moyo, uchaji, uchaji. Kwa hiyo yule baba, yule mzee anamwambia sasa nakufundisha, hawa waliovaa hayo mavazi meupe na hawa waliobeba na wakiwa wamebeba matawi ya mitende ni wale walioosha nguo zao, mavazi yao, kwa maneno mengine mavazi yao, maana hawangewekwa hayo mavazi meupe kama nafsi sio nyeupe. Hawa ni wale walioosha, waliofua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo. Aha. Hapa sasa kuingia mbinguni, ndugu zangu, sio rahisi. Ni lazima tufuate njia ya msalaba kama Yesu alivyofuata njia ile ya msalaba. Sisi ambao tuko katika hili kanisa la hija, tunapita kwenda kwa Baba. Kuna mambo, kuna changamoto, kuna mateso, kuna maumivu, lakini tukae, tutembee katika njia ya Yesu, tutembee na Yesu. Yesu ameanguka mara ngapi katika ile njia? Mara tatu. Alafu akafa, lakini akafufuka. Kwa hiyo ni mshindi au sio mshindi? Ni mshindi kwa mbali, yuko kule juu kule anatangaza, nimeshinda mimi. Ameshika ile bendera ya msalaba. Kwa jina, kwa nguvu ya msalaba nimeshinda. Ni lazima tuwe tayari kuteseka, tuanguke, lakini tusibaki huko. Hawa ni wale walioosha maisha yao, waliosugua maisha yao na damu ya mwana kondoo, walipokuwa kwenye ile kanisa la hija, walipokuwa kwenye ile njia ya msalaba, hawakubali kushindwa, hawakukubali kushindwa. Wameanguka wakasimama, wakaanguka wakasimama, wakaanguka wakasimama. Wamefanya toba, wamejitakasa, wamefunga, wamefanya kila lililowezekana kwa kadiri ya mafundisho ya kanisa Katoliki, na sasa wako hivyo. Tujitakase, tusiogope. Tunamwomba Mwenyezi Mungu twende mbinguni. Tunajitahidi kwenda mbinguni tukiwa katika safari hii, lakini sio rahisi pia. Kila mmoja anafahamu si rahisi. Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi. Matatizo ni mengi. Wakati mwingine tunachanganyikiwa, lakini kamwe tutembee katika njia ya msalaba. Na tunapotembea katika njia hiyo, tumaini letu kubwa na faraja yetu kubwa ni kwamba tuko na nani? Tuko na Yesu. Katika Yesu kuna ushindi. Katika Yesu daima tutashinda, maana yeye ameshinda. Kwa hiyo tusiogope, tutashinda kwa Yesu. Kwa jina la Yesu tutashinda. Tutashinda tu, kwa sababu haiwezekani kama ni kweli tumeshikamana naye tushindwe. Tutashinda. Lakini je, ni kweli umejiunga na Yesu, umejifunga na Yesu? Kama umevaa mabangili huku, umevaa mahirisi huku na unasema kwamba umejiungamanisha na Yesu, ondoa kwanza huu uchafu. Ondoa kila kitu. Uwe wa Yesu kweli. Huko moyoni kama kuna mambo umeacha huko mengi madogo madogo, unasema kwamba sio kitu kidogo hiki, sio kitu kinachomchukuza sana Yesu, acha tu nikibakize hiki, Yesu ananipenda. Ondoa, safisha. Sikiliza, mama mmoja akaniambia, mama mmoja aliniambia, ninataka kutumia mfano sana mara nyingi niwaeleze Wakristo wangu jinsi ambavyo tunapaswa kujitakasa. Kujitakasa tuwe wa Yesu, tuwe wa Mungu. Mama mmoja eti kaniambia, Baba Askofu, sasa mimi nina shida ehe. Yaani baba, mimi kila nikienda kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, yaani unakuta wakina mama wameketi hapo, wanaamuka wote wananiacha mimi mwenyewe. Nikienda tena lingine wanaamuka wote wananiacha mimi mwenyewe. Kwa hiyo najisikia vibaya sana Baba Askofu. Hata wakati mwingine kwa kweli ninasema nitasalia tu jumuiya ndogo ndogo huko nyumbani mimi mwenyewe. Jumuiya ndogo ndogo nyumbani mwenyewe. Sasa ni kwa nini? Eti Baba Askofu anasema nina uchawi. Nikamuuliza, je, kwanza kuwa na uchawi ni upumbavu. Uchawi kwanza upo, lakini sikiliza tu. Mimi nikamuuliza, je, wewe una uchawi? Ninacho kidogo baba. Sasa Sasa hiyo siyo fadhila. Eti yule mama alikuwa anafikiri kwa sababu anacho kidogo kidogo kimebakia, sasa basi kwa nini wale wakina mama tena wanamkimbia? Si ana kidogo tu, mbona alikuwa na liuchawi likubwa, sasa ameliondoa, na amebaki na hiki kidogo hapa. Nikamwambia na hicho kidogo ondoa. Nikamwambia kwa nini usiondoe? Yaani mama aliniachia baba askofu, sasa nibaki hivyo kabisa. Nikamwambia ondoa, safisha. Sasa huko kujipembeleza kwenu, ninacho kidogo tu, nimejitakasa katika Bwana, lakini nimeacha kidogo, na hicho kidogo ondoa, safisha, uwe wa Yesu. Simama, yani utajiri wako uwe ni kwa Yesu kweli. Hawa ni wale walioosha mavazi yao, waliotakasa maisha yao katika damu ya Yesu, katika kuanguka na kuinuka tena kwa jina la Yesu, katika kupigwa kwa jina la Yesu, katika kushindwa mara nyingi, lakini hawakuacha sakramenti ya kitubio, kwenda kusafishwa tena na tena. Na Mungu anaona hayo yote, na apelekea malaika wake wakati mwingine kama alivyopeleka malaika wake kule Kalvari, kule bustani ya Getsemani, wakamsaidia Yesu. Yesu akiona tunahangaika, tunajitahidi kweli, anapeleka malaika wake watusaidie, tusianguke, tusikate tamaa, tusimwache. Yesu anatujali kweli, lakini je, tuko katika mahangaiko ya kweli? Basi ndugu zangu, tunataka kwenda mbinguni wote. Tusiseme kama wale watoto motoni. Motoni hakuna mtu anayetaka kwenda huko. Sisi wote tunataka kwenda mbinguni. Tusimame basi, tutembee katika njia ya mbingu. Tunapokuwa katika kanisa hili la hija, bonde hili la machozi, misaada ya Mungu ipo imejaa. Na sisi wana kanisa Katoliki, yaani misaada ya kutusindikiza katika hili kanisa la hija tufike kwa Baba ni mingi. Ni mingi na ni ya uhakika. Mimi nawashangaa tena Wakatoliki kweli, mnaenda tena kusikiliza mahubiri ya huko chini ya mti huko, kwenye mahema huko. Kuna kitu gani kule? Chakula cha kiroho cha safari kiko katika kanisa Katoliki, kiko hapa. Hakuna kanisa kubwa kuliko kanisa Katoliki duniani kote. Sisi tuna Mungu, tuna Mungu ambaye yuko kwetu mchana na usiku. Tuna Mungu, tuna Ekaristi Takatifu ambaye ni Mungu mzima, anatembea pamoja nasi. Sasa nyinyi mnahangaika mno. Misaada yote, zawadi zote za kutusindikiza tufike kwa Baba, tujitakase, tujioshe, ziko katika kanisa Katoliki mia kwa mia, mia kwa mia ziko kwenye kanisa Katoliki. Hakuna kanisa lingine ambalo lina utajiri na misaada ya kutusaidia twende mbinguni kama kanisa Katoliki. Kwa hiyo kwa nini mnajisumbua hivi? Kwa nini mnahangaika hivyo? Nayo mahema yako barabarani. Rudi kwa Yesu, tulia kwa Yesu katika kanisa Katoliki. Tulia nyumbani. Nyumbani hasa ni hapa. Kwa hiyo tusikate tamaa. Tumwambie Yesu tunakupenda na tunapenda kweli. Tuwe watakatifu tukiwa ndani ya kanisa Katoliki, tukifuata mafundisho na maagizo na taratibu zote tunazofundishwa na viongozi wetu wa kanisa Katoliki. Tukianguka tunakuomba tu, ninakuomba tu unipe neema ya kuinuka mara kama ulivyoinuka, ili nitembee daima nikiwa safi. Tutamani mbingu na tufanye juhudi ya pekee kwenda mbinguni. Tukifanya hivyo, kama kweli tuna juhudi kubwa namna hiyo, Mungu hawezi kutuacha. Atatembea na sisi, atapeleka malaika wake watusindikize katika hii njia yetu tuweze kufika salama. Maana wokovu wetu ni kwa Mungu, wokovu wetu ni kwa Yesu, usalama wetu ni kwa Yesu. Hakuna mahali pengine tunaweza kuupata, ni kwa Yesu tu, ni kwa Yesu tu, ni kwa Yesu tu. Tumsifu Yesu Kristo.